Nunua mahali ama hata umejenga kwako, kuanzia leo enda uongee na hizo ukuta, usiambie sasa. Mjue magonjwa hapa mtaondoa, matatizo hapa mtaondoa. Mimi sitafilisika, nitasimama kwa jina la Yesu, maana ahadi ilipewa instruction na Mungu wa mbinguni ya kwamba nijenge, nikae, niweke biashara izalishe, iongezeke, ibarikiwe, watoto wangu wainuke. Lazima muongezeke kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ardhi hii lazima itafanya kanisa hili liongezeke. Praise the name of the Lord. Ukipigwa na shetani kama hujui, ninaomba leo Bwana afungue macho yako ya kiroho, uelewe ile vita unapigwa inatoka wapi na ni nani anapigana na wewe, maana utaishinda katika jina la Yesu. Natangaza mshinde vita vyenu, maana Roho wa Bwana atawafunulia kule vita vyenu vinatoka. Praise the name of the Lord. Hatutaki kupata mtu alikuja kwa hii kanisa akaanza kupata magonjwa hapa kwa sababu ya sauti ya mchanga. Lazima leo tuikomeshe, tuiambie iwe baraka kwenu. Ukiwa hapa muongezeke, ukiwa hapa mpanuke, ukiwa hapa mbarikiwe, ukiwa hapa muwe na afya, muone mkono wa Bwana. Praise the name of the Lord.
Twakuheshimu Bwana na kuliadhimisha jina lako kuu. Twasema wewe ndio unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Tunatambua kazi ya msalaba, tunatambua upendo wako Kristo ambao ulisababisha ukatoa uhai wako kwa sababu yetu. We acknowledge that, O God, and we appreciate you, our Father, as your servant comes forth, O God, kwamba ya kwamba neema yako itakuwa juu yake na Bwana utanena Bwana kumpitia, ili ya kwamba watu wako wakabarikiwe na watu wako maisha yao ikabadilike kwa utukufu wako Kristo. Na ni katika jina lako Yesu twaomba na kuamini. Amen. Kwa makofi yako mazuri tukaribishe Bishop elect, Bishop Maina, karibu karibu in Jesus name.
Mshangilie Bwana Yesu na makofi mazuri. Amen. Sijui kama sauti yangu ni mzuri sana, mtaishika. You are Yahweh.
Heri neema. Oh, hallelujah. Inua jina la Bwana Yesu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa neema yako. Asante kwa ujazo wako. Asante kwa jina lako. Hilo peke yake ndilo tunaliinua, ndilo tunatambua. Kwa jina la Yesu, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri ya kwamba wewe ni Bwana, kila wingu litainama, maana wewe ni Bwana. Sijawahi simama mahali hapa tena, ni mara yangu ya kwanza. Naomba neema yako, naomba kibali chako viwe baraka kwa watu hawa, na wabarikiwe na nyumba zao, wabarikiwe na kazi ya mikono yao, watumishi wako wabarikiwe pamoja na kanisa hili. Na kushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninatakasa mahali hapa tena kwa neno lako Bwana na kwa damu ya Yesu, na ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba your presence itashuka nyumba hii kwa jina la Yesu. Tumeomba na kukupigia makofi. Amen. Tunaweza kuketi. Nimeona sitajua time na mimi nakuwa na discipline na wakati. Kwanza nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi ambayo Bwana ametupatia. Pia nishukuru pastor wa madhabahu haya, Pastor Ngugi pamoja na mke wake kwa kuniruhusu kuja kusimama siku ya leo. Asichukue hivyo hivyo. Kuhani apigiwe makofi kwa jina la Yesu. Pia nashukuru viongozi wote na pia washirika wote na wageni wote ambao mmekuja. Wewe ni mtu wa nguvu sana, jipigie makofi. Amen. You are wonderful people. Na ninashukuru sana kwa sababu ya siku hii. Si rahisi, lakini rafiki yangu Kang'ethe yako hapa, kwa hivyo siwezi kuona mabaya hapa. Kang'ethe yako area hii. Acha niangalie. Asante. Mungu awabariki wale mlikuja Bungoma. Nishukuru dada yangu hapa. Asante. Tutazidi kujuana. Mimi naitwa Bishop Maina Elect. Unaweza kushindwa kwa nini natumia Elect. Kwa sababu last year 2025 National Executive ambayo inaongozwa na Archbishop Harrison Ng'ang'a walituchagua maaskofu kama 11 Kenya nzima, na katikati ya hao waliochaguliwa mimi nilikuwa ndani, na kwa hivyo ni ofisi mpya ninaingia, mniombeeko.
Amen.
Pamoja na maaskofu wengine na board ambayo inaongoza ordination Kenya mzima pale Bungoma. Na kwa niaba ya pastor mimi nawakaribisha.
Amen.
Amen. Mtakuja kweli ama mmepiga tu makofi ya kuniacha? Asante, naona mzee wangu pale, asante na kushukuru sana, nilikuwa na Bungoma na nyinyi hii kanisa mzuri. Amen. Ningetaka niende kwa ujumbe ambaye Bwana amenipatia. Mungu yuko kila mahali. Yuko kila
Mahali.
lakini shetani hayuko kila mahali. Maana si vizuri kusema shetani yuko kama kila mahali, maana hayuko mbinguni. But God is everywhere.
Amen.
Hakuna mahali pa kujificha, Mungu kila mahali yuko. Lakini Mungu hufanya kazi kwa kitu kinaitwa kanuni, principles. Kanuni ni kusema, wale mko na simu, unaonaga watu wa Safaricom wakisema, wakipeana offer, wanasema condition and terms applies. So Mungu ako na conditions. Ndio nitembee duniani, lazima ifanywe hivi na hivi. Na pia shetani amechukua principle pia za Mungu, ijapokuwa anafanya kinyume na Mungu. Maana hakuna mahali Biblia inasema tuwe na madhabahu ya shetani. Na mwanzilishi wa madhabahu duniani ni Mungu. Mwanzilishi wa matoleo ni nani?
Mungu.
Si shetani. Lakini kwa sababu shetani anajua ndio miungu yake iweze kufanya kazi duniani, lazima achukue condition zile zinafanana na za Mungu, ndiye azitumie hapa duniani kufanya kazi. Kwa sababu miungu ndio ifanye kazi, inatumia tu kanuni inafanana na ya Mungu, ijapokuwa matokeo ni tofauti. Na pia Mungu ni si yule yule ambaye tunaamini. Tunaelewana vizuri?
Yes.
So hatuko hapa kuweka wakfu nyumba hii ikuwe yenu. Tuko hapa kuiweka wakfu temporary kwa sababu Mungu kwa kanuni yake alisema ndio niweze kutembelea watu duniani. Maana ukisoma kwenye kitabu Zaburi 115 iko kama mstari hapo ka 16 kanasema,
Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu.
umesikia hiyo? Mbingu na mbingu, maana kuna heaven na heavens. Mbingu si moja. Kuna hii tunaona, kuna ya pili ambayo inakaa mapepo, ile iko na nyota na hizo vitu zingine. Kuna hii ya blue, kuna ile iko na manyota huko, hiyo ndio mbingu ya mapepo. Ndio tukiomba saa zingine tunasikia mbingu ni chuma, ama hujawahi omba unasikia kumekauka, unasikia maombi haikwendi. Maana hapa kuna spirits ambazo zilikuwa zinapinga Danieli in heavenlies. Hata imeandikwa katika Ephesians ya kwamba vita vyetu si mwili na nyama, lakini tunapigana na maroho yanayokaa in heavenly places, si ndio? So lakini kuna mbingu ya tatu ambaye ndiye Mungu anakaa. Sasa Mungu anasema hiyo mbingu ni kwake, huko huko ni kwake, lakini duniani amepatia mwanadamu. Na ni vizuri kutofautisha, haongei wana wa Mungu. There is a difference ya watoto wa Mungu na watoto, I mean the children of God and the sons of God. Yaani na jingine anamaanisha kwamba dunia amepewa mganga. Ndio naona saa zingine waganga wanatushida kidogo, maana unaweza kwenda kuhubiri, wao wanajua hii dunia walipewa na Mungu. Sasa kwa sababu wako na knowledge, wanajua hii dunia ni yao, unaweza kwenda kuhubiri mahali wakaita mvua Kwa sababu dunia Mungu alipatia wana wafanye nayo vile wanataka. Ndio siku ya mwisho sasa ataamua, nilikupatia dunia yote, ulifanya nini naye? Lakini hiyo vitu shetani anafanyanga, si mnaona Joshua naye alijua exercise akasimamisha nyumba. Sababu mbingu ni ya Mungu, lakini dunia ya wanadamu. Na kwa hivyo kuishi kwako duniani hapa inategemea na wewe. Amen.
Amen.
Vile utataka. Maana Mungu amekupa uwezo wa kuamua. Amen. Na sababu ya Mungu kupatia watu dunia hii ni kwa sababu Mungu alitaka representative, mtu ambaye anaweza kumwakilisha hapa kwa niaba yake. Ndio Biblia inasema ya kwamba nyinyi ni wana wa Mungu, lakini mtakufa kama nini? You will die like mere men. Lakini sisi tumekataa kukufa kama watu bure. Nasema tunakataa kukufa kama watu bure, maana tuna kitu tutafanya na dunia hii. Ninasema kuna kitu tutafanya na dunia hii cha kumtukuza Bwana. Amen.
Amen.
So kwa hivyo wewe hauko katika sehemu ya kuwa mtu bure. So Biblia inasema, nasema nyinyi ni miungu. Kwa nini sisi ni miungu? Kwa sababu sisi, Biblia inasema ni deputy. Huyo ni, nafikiria ni Zaburi inasema hivi ya chapter 6 pale, wakati Daudi anauliza mwanadamu ni nani, anasema umempa nguvu, umempa uwezo, umemfanya mdogo wako. Si unajua deputy president anaweza kufanya vile rais anaweza kufanya, si ndio? Sasa ambia jirani yako, wewe ni mdogo wa Mungu.
Wewe ni mdogo wa Mungu.
Haya, mwambie ufanya mambo makubwa hapa Kakamega.
Fanya mambo makubwa hapa Kakamega.
Kama vile Mungu anafanya mambo makubwa kule mbinguni.
Kama vile Mungu alifanya mambo makubwa mbinguni.
Amen.
Amen.
Mpaka mahali tumefika tumeanza kusikizana.
Yes.
Sasa nilikuwa nasema hivi ya kwamba kanuni zile Mungu hutumia, ujumbe wangu, kichwa cha ujumbe wangu, na maana unaweza kuwa unanitafuta na nataka kuweka introduction alafu tena nihubiri kwa haraka. Kanuni ya Mungu kufanya kazi hapa duniani ndiye afikie watu, aponye watu, abariki biashara za watu, abariki familia, aokoe, abadilishe maisha ya watu. Lazima watu wamtengee mahali, waweke jina lake na wafanye dedication hapo na watoe sadaka hapo. Watakuwa na connection na mbingu kutoka hapo.
Amen.
So kwa hivyo sababu ya kuja hapa si tufanye hii nyumba ikuwe yetu, lakini kwa sababu mnafanyia ibada hapa na mnataka Mungu akuje, atakujaje na hatujafungua connection ya hapa na mbinguni, tuweke jina lake hapa. Siku ile mtaondoka, mnaondoka na jina la Bwana na mnaenda. Sitakuwa vizuri? Sasa mnanielewa?
Yes.
So kwa hivyo manyumba, hata mimi nilianza kwa hoteli, lakini nyumba ya kukodishwa you cannot dedicate permanent, you dedicate temporary, ndio shetani asikupige. Ujue sheria. Amen. Siku ile mtanunua mahali penu, sasa hapo patawekwa wakfu na mkijenga nyumba mzuri ya mawe ya kuheshimiwa, Archbishop mwenyewe ndiye atakuja na ataiweka wakfu kwa Mungu wa mbinguni. Na kwa sababu mimi ninaona mkihama hapa kama vile mama yetu amesema, hii ibada ninataka tufanye leo ni ya kufanya kitu kinaitwa Exodus. Kuna watu watahama kwa magonjwa, kuna watu watahama kwa matatizo yao, kuna watu watahama kwa ile confusion walikuwa nayo, kuna watu watahama kutoka kwa kila madeni ulionayo, na hata nyumba tunahama kwa jina la Yesu. Sasa mwenye hapa sijui kama ataona nyumba ya tutafanya Exodus. Sasa tufanye namna gani na hapa sisi kweli? Amen. Sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So mumeelewa nimekuja kufanya nini? Tumekuja kuweka jina la Bwana hapa, tupate tickets ili muwe na connection na Mungu.
Na Mungu.
Ndiye Mungu awe anatembea hapa.
Amen.
Si nimewambia hatembei kila mahali.
Yes.
Na ukitaka kujua shetani anaelewa principles za Mungu, Si mnasikiaga kuna mahali panaitwa black spots? Watu wanakufianga hapo. Unajua ni vile dunia haijui, inasema ni black spots. Lakini hapo kuna watu walienda wakaweka wakfu, wakafanya matambiko na wakainua dhabihu na wakasema magari ikifika hapa, mashetani ambaye tumewekea wakfu hapa iwe inatokea na inaua watu. Na kwa hivyo in the real sense hapo tunaita black spot, kuna madhabahu na paliwekwa wakfu pakatengwa kwa sababu ya mapepo. In fact hata mganga hawezi kukugangia kila mahali. Ati mtu anaenda kwa mganga, mganga anakuambia na ako kwa supermarket anakuambia kaa hapa nikugange. Si kuna mahali ametenga ameweka papa siri hapo, ndio anasema nimeona wazee wakisema ulete ng'ombe nyeusi tena. Yaani hapo ndio ana connect na hell. Si ndio? So shetani anatumia tu principles za Mungu lakini ni kwa ubaya. Naomba unielewe vile nasema. Praise the name of the Lord. Si shetani, Mungu akisema tusiibe, shetani anasema uibe. Kwa hivyo yeye ako na torati zake pande hii na Mungu ako na zake pande hiyo. So kwa hivyo mniruhusu leo, sitaongea sana kuhusu dedication ijapokuwa nikimalizia pale, lakini nitaongea in wide kwa njia zote kidogo. Ningetaka niongee kitu kinaitwa kudeal na ardhi. Ardhi ni mchanga. Amen. Alafu ndio tujue kwa nini Mungu alisema watu wakiwa nunua mashamba, watu wakitaka kujenga, watu wakitaka kuinua kanisa, wafanye dedication kwa ardhi hiyo ambayo wanamtegea Mungu. It's good to understand why. Kwani kuna nini kwa ardhi? Kwa nini inafanyiwa ibada za aina hiyo? So ukielewa utaenda tu kununua ploti na kujenga hapo. You will understand what to do. Amen. Mwanzo 1 mstari wa kwanza, somea hiyo mstari 1 kwanza.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Fikisha hapo. Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Waibrania huwa inasema ya kwamba by faith we understand. I think Hebrews chapter 12 hapo verse za kwanza hapo. Kwa imani huwa tunaelewa ya kwamba Mungu aliumba dunia na nchi kwa neno lake. Na kwa hivyo alisema na kuwe, dunia ikawa. Nataka nikuje kwa sababu usipoelewa ya kwamba dunia hii iko hai, mara nyingi huwa tunaombea shida zetu, matatizo yetu, biashara zetu, makanisa zetu, lakini saa zingine tunashindwa kugundua ya kwamba nchi hii ama mchanga huu unaweza kutu affect. Amen.
Amen.
Namba 2, watu wengi huwa wanafikiria ya kwamba mchanga hauna uhai. Wacha nikupatie mfano rahisi. Kwa nini watu huwa wanalima kwa hii mchanga na wanaweka mbegu zao na wanaenda nyumbani wakiamini watavuna? Imekufa kweli? Si iko hai? Si inafanya vitu inamea? Kwa sababu kama ardhi iliumbwa kwa neno, ni kusema ya kwamba neno halikuumba vitu vimekufa, viko hai. Na huwa tunasema ya kwamba kitu chochote kiko hai huwa kina masikio ya kusikia, na pia huwa kinaweka record. Na ndio siku moja Mungu alimwambia Jeremiah 22, tuanze mstari wa 27. Jeremia. Nataka uelewe mchanga na kwa nini tutamwaga mafuta hapa, sababu mchanga hii iko na maneno yake na lazima ishughulikiwe. Kufanikiwa kwako haitegemei tu kuomba, Maana kuna maombi unaweza kuomba ikose kuadhiri, lakini ukiomba maombi ambayo iko na ufunuo unaweza kuaffect. Ninawaombea mbadilishe Kakamega kwa jina la Yesu. Mchanga wa hapa uwakubali. Mchanga wa hapa uwapatie baraka. Na kila kitu kilicho ndani ya mchanga huu ambaye hakiongei vizuri kinyume na nyinyi, ninakiamurisha kimezwe na kiondoke kwa miguu yenu na kwa nyumba zenu kwa jina la Yesu. Amen. Tusome tusikie. Yeremia ni 22 kuanzia mstari wa 27. Nitakwambia mahali pa kufikisha. Inasemaje?
Lakini nchi ile ambayo wanatamani kuirudia hawatairudia kamwe. Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua?
Endelea.
Verse 29. E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Verse 30. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu
Nchi inaambiwa iandike habari ya mtu huyu
kwamba hana watoto,
kwamba ana watoto,
kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
na ardhi iandike mtu huyu
Hatafanikiwa siku zake zote.
hatawahi fanikiwa.
Maana hapana mtu.
Fikisha hapo. Asante. Nafikiria mpaka mahali tumefika, tumeanza kuelewa ya kwamba mchanga una uhai. Na kulingana na statement ambayo tumesoma kwenye Yeremia, tunaona Mungu mwenyewe akiambia Yeremia aongee na nchi, aiambie iandike. Na kwa hivyo ni kusema ya kwamba ardhi hii iko na rekodi za watu wote wameshawahi ishi dunia hii, hata hapa Kakamega imeandika fulani wa fulani alikuwa anaishi hapa Kakamega, hakuomba Mungu wa mbinguni, maana unajua ardhi ni ya Mungu pia, hata kama alitupatia. So inaweka rekodi. Na tunajua Deuteronomy chapter 30 verse 19 inasema ya kwamba siku ya leo nikiwa Mungu nataka mbingu na ardhi ziwe mashahidi wangu. So kama hujui, mchanga wa Kakamega una rekodi zako zote na imeandika. Na rekodi zingine si mzuri, maana kuna watu walitutangulia kabla hatujakuja. Nilikuwa naangalia historia ya Kakamega kidogo, nikaona kumbe Kakamega mmebarikiwa, maana mlianza kuchimba gold mapema 1930. Mko mbele hapa. Mnafahamu tukaweko hii dhahabu jamani. Hallelujah. In fact, ukitaka kuwa intercessor mzuri, you must know the history ya kile unaombea. Unaombea mji huu, unaombea makanisa, jua history. Maana historia ni rekodi hiyo imewekwa na dunia yote. Ina hadi inaambiwa andika, huyu hatawahi pata watoto, huyu hatawahi fanikiwa. Sasa huyu mtu hata mkijaribu kumuombea, mnamwekelea kwa mikono hata miguu, anaweza kosa kufanikiwa kwa sababu hajui kile kimefunga yeye ni ardhi hii. Iko na maneno imebeba ya kwamba huyu hata akienda Amerika, huyu hata akienda Kitale, huyu hata akienda wapi, hatawahi fanikiwa. Na kwa mfano ni kama vile mtu anaweza kununua mahali. Mimi nimeona mzee mmoja alikuja kwangu kwa kanisa kule Nakuru akaniambia, na pastor, mimi ninataka unisaidie. Nikamuuliza nikusaidie wapi? Akaniambia nataka ukuje kwangu. Nikaenda nikakuta ile nyumba amejenga, ni nyumba kubwa hata kuliko hii, na ni ya ghorofa kubwa sana. Ni mtu alikuwa na pesa sana. Lakini akaniambia, pastor, mimi tangu nijenge hii nyumba hata chakula ya kukula sina. Akamuuliza, mzee, kwani kuliendaje? Akaniambia, mimi nilikuwa na biashara, Nilinunua hapa nikijua ya kwamba nitajenga hapa, familia yangu iishi hapa na tuendelee. Lakini tangu ninunue hii mchanga na nianze kujenga na mchanga, maana hata mawe ni mchanga. Ama mjui hivyo? Haya, salimia jirani yako, mwambie hata wewe ni mchanga. Hata pesa ni mchanga.
Mchanga.
Na ndio leo tunafaa tuongeleshe pesa inaitwa mchanga ya 1000 ikuje.
Amen.
Maana iko na masikio ya kusikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale hamjajenga nyumba tuongeleshe mawe ikuje kwako.
Amen.
Uanze kujenga nyumba.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So nikamuuliza kwa maswali kadhaa kidogo. Nimetoka pale ile wabusu sasa, kwa hivyo mnielewe tu. Lakini ni kama mtu wa kiroho nikaelewa. Nikauliza mzee, uliombea hii nyumba ama hii plot uliponunua kabla hujajenga? Akaniambia mimi sikuomba, nilifikiria ukishapata material na pesa za kujenga ni kujenga.
Ni kujenga.
Ambia jirani yako kujenga si kujenga.
Kujenga si kujenga.
Unaweza kwenda kujenga mahali ndio utajua hujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio nimekuja leo maana hatujui hii mchanga inasemaje, hii hapa mnasomea. Hatutaki kupata mtu alikuja kwa hii kanisa akaanza kupata magonjwa hapa kwa sababu ya sauti ya mchanga.
Amen.
Lazima leo tuikomeshe.
Amen.
Tuiambie iwe baraka kwenu.
Amen.
Ukiwa hapa muongezeke.
Amen.
Ukiwa hapa mpanuke. Ukiwa hapa mbarikiwe. Ukiwa hapa muwe na afya. Muone mkono wa Bwana. Praise the name of the Lord. That is the importance ya kuelewa kile ninasema. So nilijaribu kumuombea lakini nikaona hashiki vizuri. Unajua kuna watu hashikagi haraka. So zaidi ya hiyo, kuna mchungaji rafiki yangu alikuja akaniambia, mimi ni mchungaji ameajiriwa kama mwalimu wa sekondari. Akaniambia, pastor, mimi nilijaribu kujenga nyumba za walento. Zilifika pale juu lento, pale juu zikakwama. Na ni miaka nyingi mpaka sasa zimekataa kabisa. Na kuna makosa nilifanya. Maana hizi mambo ninahubiri si ya wahubiri. Unajua saa zingine washirika huwa wanaelewa kwamba pastor akisimama hapa ati ile maneno anahubiri ni yao peke yao. Mnajua neno la Mungu linasema ni upanga. Ukatao mara ngapi?
Mara mbili.
Inakata pande gani na gani? Inakata kwenu na inakata kwa pastor. So nikihubiri hapa mastori yenye mimi sifanyi, neno lazima inihukumu. Nikiongea mambo ya fungu la kumi hapa na mimi sitoi na mimi ni pastor, lazima nitasota. Kwa sababu neno la Mungu halina huruma kwa mtu yeyote, na hakuna mtu aliye juu ya neno.
Yes.
Sisi tunasemanga hapa Kenya hakuna mtu aliye juu ya sheria, although kunaonekana kama kuna watu wako juu. Lakini kwa Mungu si hivyo. Kwa Mungu si Kenya. Kwa Mungu ni kwa Mungu. Praise the name of the Lord.
Amen.
So mchanga ya kwenu inasemaje? Uliza jirani yako, mhubirie kidogo. Ya kwenu unaona kama inaongea nini?
Mchanga ya kwenu inasemaje?
Iko vitu mmejaribu kuinua na haziendi. Na hamjagundua kuna sauti inatoka kwa mchanga inasema hamtajenga hapa.
Inasemaje?
Hapo mnajifanya jifanya hapa ati mmefanikiwa, hakuna.
Yangu sijaenda huko.
Itawazuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio hii message niikate kwa haraka kwa sababu haiwezi kuisha leo. Mimi nataka tuone nguvu ya mchanga. Na ningetaka tuangalie Joshua chapter 6 verse 26 6. Soma.
Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atakayesimamisha malango yake katika kufiliwa kwa mtoto wake mwanaume aliye mdogo.
Joshua waliposhinda katika mji huu, kuna kitu aliongelesha ardhi. Akasema yule mtu atakuja kujenga hapa. Na nimewaambia mawe ni ardhi tu. Hiyo mawe iwe mzaliwa wa kwanza.
Ameambiwa yule mtu atakaye kuja kujenga hapa, mzaliwa wake wa kwanza tufanye nini? Tuue. Endelea hivyo namna hiyo, si tumesoma? Na nataka kuwa mfupi kidogo. After 600 years, miaka 600, uniambie hadi imeweka rekodi ya miaka 600. Mtu mmoja akatokea akaanza kujenga ukuta. Iko katika kitabu cha Wafalme, anaitwa Abiramu anaitwa. Akainuka akaanza kujenga. Alipoanza kuweka foundation, mzaliwa wa kwanza akaondoka. Ikaenda hivyo, alipomaliza yule mwingine akaondoka. Record iliyowekwa kwa ardhi. Hatujui hapa tumekuja kusomea kuna rekodi gani. Nataka kuonyesha kwa nini is very important for this service. Hiyo rekodi ndio tumekuja kuondoa, tuweke rekodi ya watu wa Mungu.
Amen.
Kuwe na register ya kwamba hapa Mungu akiitwa anaweza kuitika.
Amen.
Watu wakiwa na shida wakikuja hapa wakiombewa inakuisha mara moja.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kwa hivyo ni vizuri kushika hiyo maneno. Kama ardhi inaweza kuweka rekodi hizo siku zote na ikaandika, wewe unafikiria ni rekodi ngapi ziko hapa Kakamega? Ni watu gani? Niliona Waluhya ndiye waliingia hapa kwanza, kabla missionary hawajakuja. Missionary ndiye wakakuja. Niliona hiyo history kidogo, nilikuwa naangalia. Unajua ukiwa muombaji lazima uangalie vile unaangusha ngome na unazianzia wapi, maana kuna vitu Yeremia aliambiwa na Mungu lazima uangushe misingi, akaambiwa enda ung'oe. Kwa hivyo kuna vitu vinakuwa na mizizi na usipong'oa mizizi haziwezi kuondoka. So usipodili na root cause ya shida, kuna shida ikiombewa inaenda inarudi. Na ukiona shaitani anarudi, ako na haki ya kurudi. Kuna kitu anadai, anasema kitu fulani hamujaondoa. Na unajua Biblia inasema, I think 1 Corinthians chapter 2 verse 11 inasema, nitumia na Kiingereza, lest the devil take advantage of you because of your ignorance. Sababu ya kutojua. Na kwa hivyo shetani anaweza kuwa hana nguvu nyingi, lakini huwa anatumia kile hatuelewi. Ndio unasikia Biblia inasema ujue ukweli na ukweli utakuweka huru. Watu wengi huwa wanafikiria kujua ukweli ni kuokoka. Hiyo ni kuingia kwa ukweli na kujua, lakini you need to know more about the truth. Si ndio? So vile una grow ni kama vile ulikuwa mdogo, si kuna mambo haukuwa unajua vizuri, lakini siku ya leo uko na ukweli wake, unajua this is what, this is what, this is what. So you know the truth. Amen.
Amen.
So hivyo ndivyo ilivyo kwa mambo ya Mungu. Vile tunazidi kuingia ndani kwa Mungu, ndivyo tunazidi kujua ukweli wa kufunguliwa kwetu, maana Yesu alitufungua kabisa. Lakini shetani huwa anaangalia, anapima, anaona na huyu hajui kitu fulani, anakuja anafunga area hiyo. Huyu hana ufunuo area fulani, anafunga area hiyo. Hiyo haujui, ndio shetani anateka advantage. Na hujawahi ona adui mbaya yu kama yule ambaye anakupiga na hujui. Yaani unapigwa lakini haujui. Kuna mtu alinipiga vita nyingi sana ya miaka karibu, nafikiria karibu 8. Karibu aniangushe huduma yangu kabisa. Na mimi nilikuwa nafikiria ni rafiki. Namsalimia vizuri. Man of God, be blessed. Akikuja ninamwombea ufanikiwe mtu wa Mungu. Kumbe akienda anasema shetani hii kuishi. Na hii mtu alitunyalika sana na mke wangu. Sana. Kumbe ananiombeaga maombi mabaya ni kuishi. Na mimi sijui. Mpaka saa zingine tunaona anatuweka kwa mashimo na hatushiki. Tunafikiria ni shetani nyingine tu imekuja huko. Wewe ukipigwa na shetani kama hujui. Ninaomba leo Bwana afungue macho yako ya kiroho. Uelewe ile vita unapigwa inatoka wapi na ni nani anapigana na wewe, maana utaishinda katika jina la Yesu. Natangaza mshinde vita vyenu. Maana Roho wa Bwana atawafunulia kule vita vyenu vinatoka. Praise the name of the Lord.
Mtu mmoja wa shetani alikuja kwa kanisa langu na ilikuwa katikati ya wiki. Nilijua ni mtu wa shetani, maana alirudi kuniambia, nikamuombea akaokoka. Akaanza kunipa ka history. Akaniambia mimi niliua pastor fulani kwa kanisa fulani ya Kitale. Akaniambia mambo mengi. Na mimi nikataka kujua kama ni uongo, nikapiga simu. Nikauliza kuna pastor wa kanisa fulani wa kiroho alikuwa anakaa hivi na hivi na alikufa na njia isiyoeleweka. Nikaambiwa ni kweli, maana nilikuwa na mtu kule Kitale. Baadaye nilitaka kujua wanafanyaga nini ndio watushinde. Saa zingine ni vizuri kusikiza hata kama hatukuitwa tusikize shetani. Lakini adui usiyomjua kupigana na yeye anabeba silaha gani, utampigana namna naye namna gani? Ni vizuri kujua. Amen. Akaniambia pastor, unajua kitu moja vile huwa tunafukuza wahubiri kwa mji. Nikamuuliza mnafukuza namna gani? Akaniambia sisi huwa tunakuja tunaongelesha mchanga na tunaiambia ya kwamba pastor fulani aende kabisa. Sasa mtu anafungua kanisa kama hii na ninaona kanisa iko na utukufu, iko na Bwana, alafu tena pastor anakuta Sunday nyingine ako na watu wawili akisema haleluya, haleluya. Kumbe mchanga inasema kwenda kabisa, kwenda kabisa. Kakamega hautahubiri. Akamuuliza na ingine, na akaniambia huwa tunaenda kwa mlango ya kanisa and then we speak words. Ndio washirika wakiingia wanasikia hawataki kuingia kwa hiyo kanisa. Ndio fikiria Pastor Ngugi kama hajazoea hii nitamfundisha. Tunakaanga kama kidogo kama sisi wachungaji tunamwaga mafuta kwa malango, kwa gate kama mko mmejenga, ndio tuondoe uchafu. Maana nchi hii inaweza kuchafuka. Wacha nikuonyesha maandiko ambayo inaongea juu. Shetani akitaka kutawala mji, atawale family, atawale biashara, atawale watu. Ndiye ukisikia mtu ameuawa hapa Kakamega, usifikirie mission ni kuua, ni kuchafua hapa. Maana ardhi ikichafuka inakuwa na barrenness. Watu wanajaribu kufanya biashara haifanikiwi, watu wanajaribu kuendelea hawaendelei, maana uchafu uko kwa ardhi na unaongea. Si mnajua wakati Kaini alimuua Abel, Biblia inasema damu ililia kwenye ardhi. Si ilikuwa inalia? So damu ya mtu yeyote akiuawa anyhow kwa mji kama huu, usiseme ni wakati wa Mungu tu ulifika. Ni vizuri uwe na ufunuo zaidi, ujue mji wetu umeshafuliwa na sasa tutakuwa na shida, maana ardhi ikichafuka huwa inashindwa kuzalisha kulingana na vile Mungu alitaka. Maana aliumba ardhi hii kwa sababu ya mambo mawili, andika mambo mawili. God created the earth because of two purposes. Number one, ili iwe fruitful, izalishe, izali. So kama biashara haizalishi, tunaomba leo ianze kuzalisha, maana vitu vyote vinasapotiwa na ardhi kuzalisha. Number two, to be inhabited. Ni makosa makubwa sana kujenga nyumba alafu unakufa kabla hujaingia, maana Mungu aliumba ardhi hii ndio watu wakaa. Ninakutabiria ujenge nyumba na ukae. Hamjasikia vizuri, naona kuna watu hawasikii vizuri. Nasema ujenge nyumba na ukae. Tena ukae na amani. Tena usikufe. Hatutaki mambo ya ideology ya kwamba ndiye alikuwa amejenga juzi. Mungu alikupatia nyumba hiyo kama ardhi, ujenge uishi, sio ukufe. Kwa hivyo ukinunua mahali ama hata umejenga kwako, kuanzia leo enda uongee na hizo ukuta, usiambie sasa. Mjue magonjwa hapa mtaondoa, matatizo hapa mtaondoa. Mimi sitafilisika, nitasimama kwa jina la Yesu. Maana ardhi ilipewa instruction na Mungu wa mbinguni ya kwamba nijenge, nikae, niweke biashara izalishe, iongezeke, ibarikiwe, watoto wangu wainuke. Lazima muongezeke kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ardhi hii lazima itafanya kanisa hili liongezeke.
Name of the Lord. Ah, hii maneno ni mzuri. Kwa hivyo ukiona you are not fruitful is against the will of God. Na ndio ni vizuri wale ambao ni wageni au kuzaliwa hapa Kakamega, ni vizuri kujua ya kwamba vile Mungu alikuwa amesema watu wakienda katika mji mwingine wakiwa wageni wanafaa kufanya namna gani ndio wafaulu. Ndio huu unaona watu wakienda nchi zingine wanakuwa na mali nyingi, lakini wakimalizia zinakwisha zote. Umeshawahi ona vitu kama hizo ama ni mimi nimezisikia? Zinabaki tu huko. Maana wale wako huko walisema nyinyi mmejikujisha hapa. Mshaka hii wanaifanyia ibada na anasema mkipata mali mtaiwacha hapa. Na kwa sababu na wewe hujui, unaelewa ya kwamba nikiokoka Yesu ni Bwana, nikijazwa na Roho inatosha. Ni vizuri kujazwa na Roho na ni vizuri kuokoka, lakini ni vizuri kujua ardhi hii inafuata kanuni na huwa inasikia na inafanya vile imeambiwa.
Amen.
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 Si mlisikia Biblia inasema ya kwamba ati mbingu ni mbingu za Mungu, huko hutasikia shetani. Lakini hapa ardhi amepatia wanadamu. Wanadamu ni pamoja na waganga, watu wabaya, watu ambao wanajua kupatia ardhi instructions, wanaiambia vile itafanya, na hakuna kitu hatari kama mtu kufanya instruction kwa. Ndio nimekuja leo tupatie Kakamega instruction vile mtafaulu hapa.
Amen.
Na kila instruction ambayo ilikuwa imepewa kinyume na kanisa la Bwana, kinyume na watumishi wa Mungu, iondoe kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Okay. Kwa nini mchanga huwa unakataa kuzalisha? Number 1, mchanga huwa unagojeka. Wafalme wa Pili, hatutasoma, tutataja tu. Mchanga huwa unagojeka, na nitakwambia kwa nini mchanga huwa unagojeka. Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 19. Watu wanamwambia Elisha, hii mji tunakaa ni mzuri sana ukiuona, lakini kila kitu tunapanda tunavuna mapoza. Kwa nini? Maana the land is sick. Kwa nini mji hugojeka? Number 1 ni dhambi. Dhambi za watu ndiye huwa zina affect. Dhambi zikifanywa, na unajua dhambi zote ni dhambi mbele za Bwana. Lakini sijui kama umeshawahi jua ya kwamba kuna viwango vya dhambi kulingana na Mungu, viwango. Na tukiwa wadogo kuna makosa ungefanya kwa mzazi anakupiga kidogo, si ndio? Kuna makosa mtu angefanya ukaikio itara, wale wa zamani hapa, wale wa sahii Gen Z hawezi kushika hiyo vitu. Kana tiguo my friend, ugacurio itara kulingana na mahia ma. So hawa ni wazazi wa dunia, wana gauge dhambi hii amefanya achuniwe mara 5. Hii ni ya itara, anawekwa hapo, ama unafukuzwa nyumbani. So hivyo ndivyo ilivyo kwa Bible. Dhambi ya uchawi, na ndio si vizuri kwenda kutafuta wale watu ambao wanakata laini. Sijui kama pande hii walikuwa wamefika ama walifika tu Bungoma wakasema Kakamega ama watafika wale wanatafuta laini. Ninaona laini yako, laini 14. Unashika vizuri. Mlisikia watu wa laini wanapanga, alafu wanakukatia patia kakitu ya kujisaidia. Watu hao ukienda kwao, hiyo dhambi umefanya, umefungua mlango mkubwa sana wa watu katika familia yenu kukufa mapema. Dhambi ya uchawi Mungu huwa anaichukua very serious. Si kama hizi dhambi zingine. Mtu akienda aache Mungu, aende kutafuta Mungu mwingine, hiyo kitu inauma Mungu. Na immediately huwa anaachilia judgment ya premature death. Unaona mnazika watu Ukiona vitu kama hizo kwa familia yenu, ni kusema kuna mtu wenu alienda kwa uchawi na Mungu akaachilia judgment. Na hiyo imeandikwa kwa Bible vizuri sana. Biblia inasema kosa la Saulo ni moja, alienda kutafuta mwanamke mchawi, na kwa sababu ya hiyo he died. Kwa hivyo kufa kwa Sauli mapema kulitokana na kuacha Mungu wa Israeli na kwenda kutafuta ushauri kwa wale watu ambao wanasemanga, ninakuona ulikula ugali jana, ninaona kwenu. Unajua kuna kitu kinaitwa word of knowledge. Nafikiria hizo vitu tutafundisha siku nyingine. We believe in prophetic. Mungu hufunua mambo. That's true. Lakini kama vile kuna washirika si wazuri, kuna wahubiri si wazuri, na kuna wahubiri si ni wazuri na wabaya. Kuna washirika wazuri na washirika wabaya, lakini hiyo msemangi sana, mnasemanga tu wahubiri wabaya. Wacha tuongee leo. Kuna washirika si wazuri, si ni kweli? Uliza jirani, ni wewe.
Ni wewe.
Wewe uko sawa.
Mbona unafanya kama ni wewe?
Kama vile kuko hivyo, pia kuna the true prophets and the false prophets. Kuna watu huwa wanafunuliwa na Mungu ya ukweli na kuna watu huwa wanafunuliwa na shetani, si ndio? So hawa watu ambao wanafunuliwa na shetani, Mungu alikuwa amesema msiwahi enda kwa hawa watu. So wakienda, kile huwa kinafunguka, ardhi inasema wakati wa kuwaita imefika. So unaona mtu mdogo anaondoka tu mara moja na anawasha watu duniani. Na hiyo roho ilikuwa kwetu. Ni vile sina time ningewapatia story ya kwetu. Kwetu tulizika watu, my brothers, my sister, mpaka tukashindwa namna gani. Na mimi ni mhubiri. Sasa siku moja mimi ninaenda mazishi ya mtoto mdogo, nikiwa nimeketi hapo, nikauliza Mungu ni nini hii? Akaniambia hapa kuna covenant ya kifo kwa hii familia yenu, enda upigane na hiyo kitu. Nikamwambia Baba, nitapigana na hiyo kitu. Nilienda nikaomba sana, nikivunja, nikiribasaika, nikidestroy kila roho ya covenant ya kifo iondoke kwa family. Lakini kile kilinishangaza, baada ya kuvuja zaidi, ndio baada ya miezi mke wa my brother akaondoka. Nikasema hivi vitu haikuvunjika. Nikangoja kidogo, nikaendelea kuomba, kujitia nguvu na kusema, Baba, ninajua raundi hii, hii pepo ya covenant ya kifo lazima itakufa. Nikaendelea na maombi kama vile watu huwa wanajitia nguvu. So my brother, msichana wake akazaa mtoto ambaye ni wa kwanza, naye akaondoka. Nikasema hii vitu haisikii maombi ya namna gani? Sasa hii roho ilikuja kwangu. Nikajua sasa mtu wa kuua ni huyu. Nikaandikiwa message, tumelipwa na tutakuua. Kauliza mama, si kujifanya nataka kujifanya mzuri, lakini ninaomba vile mnaniona mimi nimejiulizia mtu, nimemuuliza nini? Unaona kama naweza kufika hapo kuuawa na sijaiba kitu ya mtu kulingana na vile mnaniona sasa. Wangapi mnaona kama ninastahili kuuawa ama nastahili kuishi? Wangapi mnasema ninastahili kuishi? Hivyo sasa ndivyo nilivyo. Sasa nikauliza mke wangu, huyu mtu anataka kuniua, kwani nimefanya nini? Ni kosa gani nimefanya? Hapa Bungoma tu. Hii story itakuwa mrefu, mimi nitawachana naye. Pastor, nisiharibu maneno. Sitaki kuwaambia, lakini wacha nikate hiyo story. So tulienda kwa Safaricom, tukawauliza watu, mtu mwenye namba hii ni nani? Wakaniambia vitu kama hizo sisi watu deal nazo, hata polisi. Na kwa sababu nilikuwa naenda kuhubiri kanisa letu la Kitale la CFF, nikaambia mke wangu, hii ni maneno ni mtu alikosea, katuma tu message. Nikaenda huko Kitale nikahubiri Sunday usiku, watu walikuwa wamenibariki. Na siku hizo tulikuwa chini sana, niliacha mke wangu hana kitu. So hiyo usiku kama pastor najaribu kupanga nyumba yangu, nimepewa pesa fulani, tanunua kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, na Hizo nilikuwa ninazima simu usiku, hiyo usiku sikuzima. Kitu saa 9 nikasikia simu inalia, kaona ni mke wangu, nikamuuliza kuna nini? Akaniambia tuombeeko, kuna jini inakaa mwara inatuparalyze miguu na jini nyingine hapa. Sasa tuko na first born hapa, ndio tunaomba tukiambia Bwana tukumbuke. Kabla amalize hivyo akaniambia, ya pili, nimeona wanaume walioandika message kwa simu yako, ni ndoto wanaona wakikuja kuingia kwa mlango, wakikuja kukuua. Kama mtu mwerevu wa kiroho nikajua hii si message ya kawaida, iko mtu anataka kunimaliza. Na nikaomba sana, nikaambia Mungu, nilivunja hii vitu kama vile uliniambia, na mbona zinakuja kwangu sasa, watu wanataka kuniua. Bwana akaniambia ninataka ufanye kitu. Nikamuuliza nifanye nini, kwa sababu sasa watu wataniua. Akaniambia hiyo pesa yote umepewa. Nikasikia kama nitakufa. Nitakufa mara tano. Ile pesa nimelala nikipangia tena ndio unataka. Nikasema sema tena Baba. Akaniambia upelekee mhubiri fulani na akuombee. Alafu mwenye anataka kukua nitamuua. Kapigia mke wangu naye nikaona, kamwambia Mungu ameniambia ile pesa yote nimepewa huku nikuje nitoe. Akaniambia sasa na huku uliacha hakuna kitu. Siku hizo sikuwa naongea vizuri, nikamuuliza sasa unaona nikufe ya mara manane? Akaniambia wewe fanya vile Bwana amekwambia. Nikakuja, sijui alitoa chai wapi akanipa, nikakunywa. Nilienda tu pole pole nikisema nataka kuruta moyo wako. Nikaenda kwa pastor briefly nikamwambia story vile tu Mungu aliniambia, na nikamwambia pastor, sikukosa kutaja hiyo, mimi ni uhai wangu nimetoa. Umeshawahi sadaka ukasikia? Nikatoa. Kile kilini surprise ni kwamba sikuwa nasikia anything, lakini baada ya kuomba nilisikia kitu kama kimzigo kikubwa sana kimeondoka juu yangu.
Amen.
Nikasema kwani kuna kitu kilikuwa kinanisumbua? Nikaenda nyumbani, nilikaa, ilikuwa Monday, maana ilikuwa Sunday usiku. Nimekuja Monday, nimetoa sacrifice yangu, nikaenda nyumbani. Nilikaa Tuesday, Wednesday, Thursday, yule alikuwa anataka kuniua alikuwa amekufa.
Amen.
Mimi sikujua alikuwa ni landlady. I never know. Mimi nilifikiria ni kifo ya kawaida, na nikafikiria ni vile tu normal sasa, maana utajua ni nani alikuwa anataka kukuua.
Mm.
So nikaenda hapo town kwetu, nikaongea na mshirika mmoja, nikamwambia nataka kwenda mapema, tuko na maombolezi kwetu, landlady ametuacha. Akastuka akaniambia, na huyu landlady si alikuwa hapa juzi akisema ati wewe ndiye huwa, maana mimi sijamwambia kitu, wewe ndiye huwa unaharibu maombi, yani vitu zao za uchawi zile huwa wanaenda kuchukua. Maana alikuwa na kijana na alikuwa muuaji, alikuwa anaua watu na bunduki. Sasa akishikwa na polisi, wanaenda kwa mganga, wanafanya vitu yao, mapolisi wanachanganyikiwa, wanamwachilia. So kumbe mimi nikiomba usiku nikisema I destroy, sijui ninaharibu vitu za nani, kumbe naharibu vitu za landlord.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo nilikuja kujua. Baadaye kuna kijana walikuwa wameajiriwa kazi, ndiye alikuja kuniambia wanaenda kwa mganga. Mimi sikujua, na walitusukiaka, walikuwa wanatupa hata msichana wangu akona alama hapa ya uchawi, walichukua kiatu yake hapo kwa mlango. Mke wangu alipolala usiku akaota usiku, akaona iko tubo ya tubo yake. Siku hizo sasa ilikuwa huko nyuma, sasa tuna reflect.
Mm.
So tunanunua viatu ya shule tunaweka hapo nje, tunakuta moja hakuna. Usiku mama analala iko kwa tumbo ya mtoto.
Ya mtu.
So baadaye wakamroga akapata vitu vingine hapa kwa mguu zinashibuka. Akaniambia nani niombea, nikamwombea. Haikauki, inatoka ingine. Nikamwambia peleka hospitali, akapeleka. Kile kilinishangaza ni kwamba, na mnasikiza namna gani?
Kile kilinishangaza sitahubiri tena. Tafadhali. Kile kilinishangaza ni kwamba mtanifungulia tu hapa, maana nitaposoma Leviticus sababu ya kuthibitisha kile nafanya. Alipoenda hospitali aliandikiwa dawa, sindano ilikuwa 2011, kaambiwa sindano ya hiyo alidungwa hiyo 2012, adungwe ingine 2013, adungwe ingine, miaka 3. Mmeshawahi sikia ugonjwa aina hiyo? Na ni kidonda, ni kakitu kabibu kanatoka, kanashibuka, kanatoka kengine. Miaka 3 sindano. Hata nilikuwa naangalia na nashindwa, huyu daktari ako na kichwa mzuri kweli? Nikasema ni life tu, wewe utaenda sindano. Ikifika next year enda ingine. Next year uende ingine. Si bora ugonjwa ikwishe. Haikukwisha. Ndio siku moja tukaita bishop. Ndio ni vizuri wazazi saa zingine kufundisha watoto wetu kama Isaac kutoa sadaka. Maana huwa anajiuliza Isaac alijuaje ya kwamba hawana sadaka? Si ni kusema ya kwamba Ibrahim alifundisha yeye kutoa sadaka. So mfundishane watoto wenu kujitolea sadaka ndio wajue kama Isaac. So siku hiyo ilikuwa ya kubariki mtumishi wa Mungu. Tukawapatia bahasha wote, and then muombewe na bishop. So alipoenda akasema mimi niko na kidonda hapa. Bishop akanenewa na Mungu ya kwamba ni uchawi. Akailaani, ikakwisha, ikakauka mpaka wa leo.
Amen.
So baada ya kukaa miaka kadhaa, ndio kijana mwenye waliajiri alikuwa anachunga ng'ombe, nikampa kazi kanisani. Tukaanza kuongea mastori. Akaniambia, unajua mama fulani ule nilikuwa nakaa kwake hii, unajua alikuwa anaenda kwa mganga hapa, kuna mahali wanaita Wings, hapo ndio alikuwa anaenda, ndio watoe kijana fulani kwa jela. Sasa ananipa story na hajui mimi kuna kitu ninajua kile kiliendelea. Nikamuuliza, okay, halafu akaniambia lakini ya kushangaza ni kwamba mama alipokufa pia mganga aliondoka. My God. Nikasema hii sadaka kweli nayo ilikuwa na nguvu. Lakini nilitoa nikiheha. Nashukuru Mungu. Mbarikiwe na Bwana. Awapiganie vita vyenu. Mjue kuongea na mchanga wa Kakamega. Muambie sisi hatukufi. Hautotupatia magonjwa. Na kama kuna sauti inatoka kwa mchanga huu kinyume na maisha yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na kanisa la Bwana, kinyume na watumishi wa Mungu, haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the Lord. So kwa dakika chache nataka uende mbele za Bwana umwambie Bwana kulingana na vile tu umeelewa kwa hizo dakika chache, ningetaka tuombe Mungu. Ni mahali Biblia inasema ya kwamba na ardhi ikawa defiled, yani ikachafuka kwa sababu ya dhambi za wana wa Israeli. Siku zote kuliinuka mfalme katika Israeli akainua madhabahu ambayo si ya Mungu,